Mama. Kwa hiyo kumbe na mimi niliuliziwepo. Kwa hiyo sasa ina maana kama na mimi ningekuwepo, ningeendewa huko nilipo nikaja nikatowepo nani hii? Nikatowepo ushahidi. Se.
Ndiyo, kwa sababu yule mzee alikana kabisa. Yaani alihakikisha kila mmoja anayepanda pale juu alikuwa anamkana, anamuona mtu kabisa kwamba ni mgeni. Tena alikuwa na msemo wake anasema watu wa ajabu mnaletea viumbe vya ajabu kuja kunifananisha navyo ili mradi eti ionekane kesi. Kwa hiyo mzee alikuwa anakana na alinikana mimi kabisa. Kwa hiyo yule wakili ndo akaniuliza kama kuna mbadala mwingine kwamba kama mimi ni mtoto wake basi awepo mama kuja kutoa ushahidi, na bahati mbaya wewe ukawa haupo tayari, ushafyatuka, ushamkimbia mzee, umeenda huko sijui ndo uliniambia Chunya. Kwa hiyo ikabidi sisi tuliopo pale tuweze kutoa ushahidi, japokuwa mzee naye alikuwa anaruka kabisa na tukataa kabisa, yani na amekunja bati ile ile.
Yaani kila kinyumbu kina bahati, kila kizee. Yaani ningekuweko pale. Yaani nakwambia ningechimbua chimbua, yaani nakwambia singechomokepo. Yaani mlihangaikepo. Mlihangaikepo bure tu. Ningekuwepo mimi. Yaani kila kimzee nakwambia kingechapo hata miaka 100. Huyo hakimu wako nene hadisia kwamba ni Msukuma alikuwa hampendi. Yaani nakwambia yule anaweza akawa hata shoga yangu. Yaani vinaendana kabisa. Yaani vinaendana. Yaani kabisa vinapanda. Tena mzee wa ovyo. Yaani nikikumbukepo, yaani mpaka napateko hasira. Yaani ndio maana sababu siwezi kumiliki bunduki. Kwa sababu naweza nikaitumia kwa watu wa ovyo kama baba yako.
Kwa ina maana mama, ina maana hata ukiwa na bunduki uko tayari kumfyatua kabisa yule mzee. Hizo hasira hizo sijajua alikufanya nini kwa kweli mpaka inafikia hatua hii, sababu mpaka unasema kwamba ungemiliki bunduki ungemfyatua yule mzee kweli. Inaonekana kuna mengineyo, sio tu zile sababu ulizonihadisia mama.
Wewe uweze juweko tena bado kabisa. Wewe upambane na hichi kichakomo chako huku. Ya kwangu na baba yako hayakuhusu. Tena nilivyokuambia uishieko hapa hapo, mengine upasipo kuyajueko. Wewe kichakomo chako nadhani kiko huko. Sidhani kama kitakuwepo kimelala. Kwa hiyo yani ukitokepo hapa ujue kabisa unaenda kukutana na fire. Fire extinguisher. Maana najua lazima katakuwa kamefyumu kule. Utakutana bomu lina kuandaliko. Nadhani na usiku wenyewe huu uendeko tu na wewe ukalaleko kule. Tena sijui kama unaenda kwa uendeko kakesheko tena kule. Maana kile kichakume kako nimekichemsha leo kwa maneno, sidhani kama kimesha poeko. Lazima kinasubiria mnyonge wake ni wewe.
Yaani nakwambia leo hapalaliki. Ngoja aje yeye na kiduku chake kama kijogoo. Yaani haiwezekani unafyatuka fululu. Alafu cha maana cha msingi hakuna. Yaani sioni cha msingi anachokifanya chochote. Kuswamba swamba tu huko na miguu yake utafikiri milambo ya mbwa. Baada ya hapo anarudi tu hapa. Unaniachia mimi msongo miguu wake, mama yake amenisumbua siku nzima. Nakwambia leo hapalaliki, ngoja aje. Haya, baba Mizululo. Mzee wa kuswampa kuswampalika. Mzee wa kuondoka kuondolika. Mwana kwenda, kwenda mwana kwenda ukaenda. Toka asubuhi. Ukapotea mwenyewe. Bila wasiwasi unarudi. Baba. Mikono mitupu, huna hili wala lile, na umeondoka unajua kabisa umeacha mzigo mwingine hapa. Yaani umeacha mtambo mwingine hapa. Na huo mtambo unahitaji kula, unahitaji kufanyaje sijui kuvaa kufanyaje, Alafu wewe umeondoka umepotea unarudi. Huna hata shida mwenyewe yani. Utafikiri mfalme sijui wa nini, sijui bosi gani. Kumbe mtu mwenyewe wa hovyo tu na kiduku chako. Haya umetoka wapi?
Yaani mpaka hapo kwa haraka haraka, yaani kama hujaongea maneno 10,000. Sidhani. Yaani na maana ulikuwa umenisubiri, mdomo ulikuwa unakuwasha. Yaani hapa kwenye koo hapa kwamba nakukereketa, kifua kimejaa. Unaonekana leo siku nzima hujaongea mama. Au umeongea umekutana na kipimo chako. Umeona sasa jioni una mnyonge wako, ndo mimi, ndo umekaa hapo sasa. Naona ulikuwa una warm up, unapasha. Nimefika mechi ianze. Yaani kwa akili zako unategemea mimi nianze na kupigizana kelele na wewe. Nimeshachoka, naomba nilale basi, siku ndio imeisha hiyo.
Nini? Ulale? Ulale wapi?
Ulale ili iweje? Kwa faida gani? Na ni kwa nini? Unalala baba, naomba unijibu maswali. Yaani kama usiponijibu maswali yangu haya, yaani pa kulala utafute kwingine baba. Hapa utakesha. Nakwambia pata kucha. Nadhani unanijua vizuri au umenisahau? Hapa pata kucha. Usiposema ulipokuwa na cha msingi cha maana ulichokuwa unakifanya, na kwa nini umeniacha mimi na mtambo wako hapa na unarudi mikono mitupu? Baba hapalaliki. Unanijua vizuri, unanitaka jenereta eh? Sana nakwambia leo nazima jenereta nawasha kingola, tena kingola cha kiwandani.
Unajua wewe Chiku, yani
Nyinyi na nyinyi tumewachokemo. Naomba hemu mlale. Kama mnataka vurugu na mimi niko vizuri. Tavunjako mlango nije huko tuyamalizeko vizuri.
aya, umesikia? Yaani ujue kabisa kwamba kelele zako sio tu kwamba kunikela mimi, unakela huyu aliyoko huko na majirani. Sawa? Umeshamsikia mama huyo. Kama kawaida, wewe mwenyewe unaelewa alichokifanya asubuhi. Kama unataka tena aingie tena hapa, mwanze vurugu, mkeshe vizuri, mimi nitawapisha. Nyumba hii ina vyumba vingi. Niko lazima hata nikalale sebuleni au jikoni tu, ili mradi kuna amani. Si unanielewa Chiku?
Tunataka burudani, tunataka burudani, tunataka burudani,
Sasa yani mpaka kichwa changu kinavuruga. Mahesabu yenyewe hapa sijamaliza. Bado tena limtu linagoma kichwa chenyewe kama uyoga hicho linagoma. Se, kwani unajipotezea bahati hivi hivi? Visanii vingi sana vinaitaka barua hapa. Vinataka ni viajili hapa vile vinaimba kwenye hii baa yangu. Alafu unapata nafasi unajikuta star wenyewe afyenyeke. Tu mwenyewe sema basi sasa fanya hivi. Hemu nenda kamwambie hivi. Kamwambia aimbe, alafu mimi nitakuja nitamlipa. Sawa? Au tu kabla hajamaliza kuimba, mimi nitakuwa nimeshamaliza mambo yangu hapa, nitakuja nitampa vihela vyake. So maswala kutaka kunilipia utaratibu kisa tu vya 10,000 10,000 5 kweli? He? Yani umaskini mwingine, yani se. Hapo bosi unaenda kula wachuya. Yani ninavyokuambia hivi, Kichuguu haambiliki. Yani hakuna namna yote ya kuweza kumfanya harudi pale akaimbe zaidi ya hela yake. Kwa hapo bosi kusema sijui niende tena nikamwambie, hapo nitarudi tena hapa, utaniona mimi msumbufu tena. Maana kama sasa hivi tushaanza tu kuchanganyikiwa, kichwa kishaanza kuchemka, nikisema niende tena kule nirudi hapa, utaona kama vile na kunani Kichuguu amegoma bosi, nikikwambia amegoma, amegoma. Ah, shita na we manumbu na kuaga mpishi. Wewe sijui kabila gani wewe. Hivi wewe wa wapi kwanza wewe? Maana nilikuajiri tu yani sikuzingatia. Yaani unakuwa ni mpishi. Kwenu ni wapi? Kigoma huko. Wewe ni Muha. Unakuwa mpishi. Nimekwambia, nimekupa maelekezo. Bosi wako anakupa maelekezo. Na wewe unachomekea ya kwako hapa hapo. He? Sasa nani anamlipa mshahara mwenzake? Wewe ndo unanilipa mshahara mimi. Nakwambia kitu na wewe unaniambia tena. He? Nilichokuambia tekeleza. Kikishindikana mimi ndo nitajua namna ya kufanya. Kwa sababu kusema sijui utanisumbua utafanyeje? Si mimi ndo nitakiwa nijue hivyo. He? Unakuwa mbishi tu yani na wewe naye unakulaga nini? Unakulaga nini wewe? Mpaka unakuwa mbishi hivyo. He? Ungekuwa unakula ugali kama Wasukuma, huwezi kuwa mbishi hivyo. Lazima unakuwa shapu. Sasa sijui mnakula manini, mansansa au matobolo au manini? Mnakula manini huko? Basi hamna shida bosi, kwa kuwa ni wewe ndo umesema hamna shida. Mimi naenda kumwambia kwa sababu ushaanza tena kunikaripia mimi hapa mpaka unauliza sijui mimi wa wapi nakula nini, sio kabila gani. Hamna shida, lakini ila mimi niliongea kwa uzuri tu kwa sababu hapa ndo ambapo napatia ugali wangu. Kwa hiyo nilikuwa naongea tu ili mambo yawe sawa, lakini hamna shida bosi, mimi naenda.
Gubu